Msanii wa Bongo Flava Billnass amejikuta kwenye wakati mgumu, au tuseme kwamba amekuwa akishambuliwa, amejikuta kwenye nafasi ambayo sio nzuri kwenye mtazamo wa watu wengine pamoja na familia yake, baada ya kaka yake ambaye wameshare baba kumlaumu kupitia mtandao wa Instagram kwamba kutokana na mashairi yake aliyopo kwenye nyimbo ya Tagi Ubavu aliyosema kwamba stori za Dingi hazinisumbui kwa sababu hata Dingi simjui. Kwa hiyo kwa mashairi hayo mdogo wake huyo alilalamika kwamba Billnass amemkataa baba yao ambaye yuko hai na kitendo hiko haikufaa yeye kukisema hivyo. Kupitia mtandao wa Instagram huyo mdogo wake aliandika maneno yafuatayo. Aliandika: Bro Billnass, sijajua kama uliwaza vizuri mzee, ulingejisikiaje kabla ya kuandika na kurekodi Dingi humjui na stori zake hazikusumbui. Wengi sana wapo na tunawajua hawajalelewa na baba zao, lakini walipo wanajua waliwaheshimu kwa kuwa ukweli wa nani mkosaji kati ya baba na mama hubaki kuwa siri yao wazazi. Hivyo sio vema kumkashifu kwa lolote, maana ngoja kwanza story ije. Unafikiri naweza nikasoma bila kuona maneno? Sijayashika bwana, ndugu mtazamaji. So akaandika sio siri, akaandika ni vyema kumkashifu kwa lolote, maana atabaki kuwa tu baba hata ukimzidi kwa kipato, kwa elimu, bila kujali amekutunza au hajakutunza. Kiukweli mzee nimeumia na hajapenda. Kwa hiyo ukiona story hiyo hapo unaweza kujua kwamba amelalamika kwamba mzee wao hajapenda kwa kitendo cha Billnass kumkataa kwa kusema kwamba story za Dingi hazinisumbui, maana hata Dingi simjui, kwenye nyimbo yake ya Tagi Ubavu. Lakini mpaka sasa hivi Billnass hajajibu chochote. Na ujumbe huo haukuishia hapo kutoka mdogo wake huyo, akaandika kiukweli mzee ameumia na hajapenda, na mwisho kasema tukuombee tu kwenye mziki wako. Kwa hiyo mzee kama amejibu kishingo upande hivi kuhusiana na hivyo, akasema tu da, mumuombee tu kwenye mziki wake, yani kama ametoa kinyongo fulani hivi pembeni, lakini yani ametoa heri kwa njia ya kutoa kama kwa shingo upande hivi. Kwa hiyo Billnass mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram hajajibu chochote mpaka sasa hivi na hajajibu tuhuma hiyo. Na caption au tuseme posti hiyo ya mdogo wake imekuwa kienea sana kwenye mitandao, na mdogo wake huyo kwenye bio yake ameandika yeye ni mwigizaji na anaigiza kwenye series ambako iko kwenye Azam TV. So tuendelee kufuatilia hizi story na utazipata kwa kusubscribe account hii hapa, lakini pia kutoa comment.